Huyo hapo.
Haya, tafadhali tulie tuweze kuomba. Tuombe. Tuombe tafadhali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa nafasi na fursa ambayo umetupatia. Asante kwa kinara huyu ambaye amefika Bwana, Mheshimiwa naibu wetu wa rais, kwa kikao hiki na mkutano huu. Twauweka mikononi mwako sasa. Tunapoanza Yesu, tuomba ukatawale na ukaonekane. Asante kwa ndoto aliyo nayo, ukaifanikisha, maana wewe ni Mungu. Wakati anapofika mahali hapa Bwana, tunakushukuru. Asante kwa neema na kibali. Anapoendelea, achilia mafuta juu yake, kibali na utukufu kurudie. Pokea sifa, maana wewe ni Mungu na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, tukiamini na kushukuru.
Haya mzee zangu,
Midzi similani, midzi similani, kuchisimila unavoya higo madzo gana makuza kuzana gadze. Hiye rais wehu William Ruto yuna makupata kupata na apate. Hicho chamache cha UDA china makuchira kuchira na chichire. Hamwenga na yuno mayo wehu Aisha Jumwa yuna makuulongoza katika hii Kilifi County, yuna makupata hicho chenye kupata toka na hiye mbunge wehu ambaye ni Kenga Mupe yuna makupata kupata na apate. Basi hunavoya k'oma za Rabai, hunavoya k'oma za Chigiriama, hunavoya k'oma za Midzichenda. Zina makuvoyera kuvoya ziuvoyere. Zikiuvoyera henye uno mkutano wehu una makukala kwa usalama kukala no kale. Mudzi similani, hunalomba madzo, higomani. Asanteni.
Hakuvema tunakaa hapa kama tukuza mwakelesi. Haya, na mara nini he? Naona hapa kuna hawa maaspirant wetu wa MCAs wako. Wako wapi? Haya, njoo tujiintroduce kwa haraka haraka. Nyote wale ambao tunatafuta viti. Tutasema hivi. Tutasema hivi, naitwa Aisha Jumwa, nataka kiti cha MCA Mwawesa Ward. Hiyo kazi inatosha.
Rabai oye! Rabai oye! UDA! UDA! Kazi ni kazi. UDA! Kwa majina naitwa Jana Tuma, mimi napigania kiti cha MCA Rabai Kisurutini. Tuko na William Samoei Ruto mpaka mwisho. Rabai oye! Rabai oye! UDA! UDA! Kwa majina anaitwa Epaphras Mwiga, natafuta kiti ya MCA hapa Mwawesa. Karibuni.
Rabai hoye! Kwa majina mimi ni Timothy Mwinga Chokwe kutoka Ruruma. Kazi ni kazi kama ndani ya UDA. Shukrani.
Rabai hoye! Rabai hoye! Rabai hoye! UDA! Kwa majina naitwa Sami Kabutu, mgombea wa kiti cha udiwani Rabai Kusini. Karibuni.
UDA oye! UDA! Mimi kwa majina naitwa Florence Ngaro Mkama, natoka wodi ya Ruruma, na mimi pia ninasimama wakati huo 2017 nilisimama, na hivi nasimama tena kwa sababu huwa na support sana huyu mheshimiwa amesimama hapa juu, mkimuona kule parliament anatutetea wale na anatetea mimi. Zaidi ya yote anawatetea walemavu. Nitazunguka nchi nzima kwa sababu mlemavu Kilifi ameachwa.
Watu wa Rabai hamjambo. Kwa majina naitwa Abel Ndune Mwambaji, nagombea kiti cha udiwani Mwawesa Ward 2022.
Rabai hoye! Naitwa Saul Denje.
Napigania MCA hapa Mwawesa. Karibuni.
Rabai oye! UDA! Mama Juma awe gavana siwe? Mama Juma awe gavana siwe? Ruto wa rais asiwe? Kwa majina naitwa Salim Chai, mpiganiaji halisi wa kiti cha MCA kule Rabai Kisurutini. Tena apewe ama asipewe? Rabai oye! Kwa majina naitwa Joshua Kombo, napigania kiti cha MCA hapa Ruruma. Mungu awabariki sana.
Rabai oye! Rabai oye! Kwa majina ni Baraka Biria ama Daktari, napigania UMCA Rabai Kisurutini, mbarikiwe.
Warabai mpo? Warabai mpo? UDA! UDA! Kwa majina naitwa David Mwinga, napigania MCA Ruruma Ward. Kazi ni kazi hadi mwisho.
UDA! UDA! Hustler oye! Hustler oye! Hustler oye!
Mimi naitwa Kefa Charo, natoka Ruruma Ward kama MCA wenu 2022. Kenga Mpe for MP, Aisha Jumwa for governor, Hustler for president.
UDA oye! UDA oye! Kwa majina ni Tunje Kuto, MCA Rabai Kisurutini. Mbarikiwe.
UDA hoye! UDA hoye! Kwa majina ni Matthew Munga almaarufu Memona Munga. Mimi natafuta nafasi ya kuinua economy ya Ruruma Ward. Asanteni.
Rabai oye! Rabai oye! Kwa majina naitwa Edison Nyaa, mzaliwa wa Rabai Kisurutini. Mimi ni mgombea wa MCA na tikiti ya UDA.
Rabai hoye! Rabai hoye! Kwa majina naitwa Evans Shongoro Vuna na State House na Vuna na William Samoei Ruto, Kilifi County, na Mama Aisha Jumwa, constituency ya bunge yetu ya Rabai hapa, wanagenga mpe. Bwana wabariki.
Rabai hoye! Rabai hoye! UDA! Welcome Ribe. Basi kwa majina naitwa Monga, ni Magawe Kubo, kwa maarufu Makabeji. Tuko pamoja, asanteni sana.
Rabai oye! Kwa majina ni Thomas Kongo, napigania MCA Kamberibe Ward.
Rabai oye! Rabai oye! UDA yu! Kwa majina ni Makoe Marua kutoka Rabai Kisurutini na gombea MCA. Asante. UDA! UDA! Kwa majina naitwa Peter Pande, mgombea wa kiti cha MCA Kamberibe Ward. Asanteni sana na Mungu awabariki.
UDA! UDA! Kwa majina ni Bala Kubumbao kutoka Ukambani na wania kiti cha Ukambani Mboni Ward. Nimekuja hapa nisalimie Hustler, niko natoka Ukambani, nikuja nikuone Hustler. Acha nikugotee.
Haya, sasa nataka nimlete mbunge wa Rabai anayekuja rasmi, Mheshimiwa Kenga.
Asanteni sana. Rabai hoye! Mawesa hoye! Ruruma hoye! Kamberibe hoye! Asanteni sana. Yangu yatakuwa machache. Nataka nishukuru Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa William Ruto, kwa vile anavyojali wakazi wa hapa Rabai. Kuna wakati wa nyuma tuliweza kumfuata na kumlilia, na yeye akajiudhi, akaja hapa Akaweza kutuinua kwa mambo ya trakta. Tupigie makofi tafadhali. Pia nataka nikushukuru Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tunataka tuseme kwamba kuna wakati tulikuuliza barabara ya kutoka hapa kwa Mbaji kwenda kule Mwatsama, barabara hiyo imewekwa lami na sasa hii imekamilika, tunangoja uifungue rasmi. Wapi makofi ya Mheshimiwa William Ruto? Kwa hiyo siku ya leo Mheshimiwa Naibu wa Rais yuko hapa hususan kuinua wakazi wa Rabai. Tunajua hapa Rabai kilimo ama mvua imepotea ndani ya miaka 2, wakazi wa Rabai tuko na njaa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hapa Rabai tunajua shida sugu ni shida ya maji. Niseme siseme? Nitoboe sitoboe? Na hawa viongozi ambao walipewa majukumu haya wameshindwa na kazi, na wananchi hao wako tayari 2022 waweze kwenda nyumbani. Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Ndio maana siku ya leo tunaomba Mama Aisha Jumwa akiwa gavana pale ahakikisha anapoingia kazini tunampatia siku 100 ahakikisha kwamba shida ya maji ameweza kuitatua. Atatue asitatue? Atatue asitatue? Na mimi nataka niwaulize wakazi wa Rabai, ikiwa leo hii mimi siko mamlakani, lakini nikiongea na naibu wa rais anakuja hapa kutusaidia, mimi wa muhimu sio muhimu? 2022 Kenga Mupe apewe asipewe? Wangapi wanasema 2022 Kenga Mupe apewe? 2022 wangapi wanasema rais wa Jamhuri ya Kenya si mwingine bali ni William Ruto? Wangapi wanasema? Wangapi wanasema 2022 tumeamua safari hii gavana wa Kilifi atakuwa Mama Aisha Jumwa? Wangapi wanasema? Basi kwa hayo mengi au machache, mubarikiwe watu wa Mungu. Mimi nitaendelea kuwatumikia. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Rabai oye! Rabai oye! Amefika hakufika? Rais wetu mpendwa tunayemtarajia 2022, si ndio? Na kina mama tunasema matatizo ya maji, matatizo ya ukame, matatizo ya masomo. Mheshimiwa Naibu wa Rais, niko hapa kusema ya kwamba ni aibu miaka 58 tangu tupate uhuru, Rabai mpaka leo sanitation iko very poor kwa sababu hatuna vyoo na hatuna maji. Ukipita na hapo utakuta mabango bado watu wetu wanafundishwa. Tunasema hatutaki, ni aibu, tunataka maendeleo. Tunataka maendeleo, hatutaki maendeleo. Wanaotaka maendeleo vigelegele. Mbunge 2022, kiti cha ubunge 2022 ni Esther Ndolola Kondo. Mungu awabariki.
Haya, sasa nataka nimwite mbunge wa Kaloleni awasalimie na akimbie Kaloleni.
Rabai oye! Rabai oye! Mimi nimefurahi sana kuona Rabai mumekuwa UDA kamili. Ni kweli si kweli? Sasa nawaomba kitu kimoja Rabai. Ukiwa unaenda vitani ni lazima uwe na silaha. Ni kweli si kweli? Tumeanza vita ya kuwa 2022 rais wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Hakikisheni nyote mumechukua kadi za kura.
Muhakikishe kila mtu ana kadi ya kura ili 2022 tuweze kumpitisha. Ni sawa sawa? Haya, na sisi kule Kaloleni pia tumeamua. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Sasa nataka nimwite dadangu kutoka Taita, Mheshimiwa Haika Mizighi, huyu ni women rep wa kule Taita Taveta.
Mao, mao, mao. Haya, asanteni, asanteni. Asanteni, kumbe hapa Wataita pia wako. Asanteni, mimi ni yule Mao wa Taita Taveta. Na sasa mimi pia nimekuja kuwaeleza kule Taita Taveta sisi tumeshachanuka. Ile mambo ya TB na TLL ambayo hatuelewi maana yake, tumetoka huko. Sasa sisi tunatembea na hii gurudumu ya kazi ni kazi, na tunasema William Ruto ndiye atakuwa rais wetu wa 2022, si ndio? Si ndio hivyo? Wako wapi mahasla wa hapa? Asante sana, sina mengi, nina furaha kuwa hapa siku ya leo. Asanteni.
Haya, sasa nataka niwaitie women rep wetu wa Kilifi County atakayekuja na tikiti ya UDA, Mheshimiwa Kachachawa.
Mimi naitwa Mheshimiwa Kachachawa, mama kaunti wenu mwaka ujao na UDA.
Haya. Ache he! Ache hoya! Njele njele ache! Namala niambe vivi asena. Dzamba salamu za kwehu mamale kala hudzambola ko ODM na kafundao ya kaheri. Ariye kuko ni mutsai wa at'u a Rabai, kumala kwenda makadzombo naende. At'u a Rabai madzateseka kwa ut'u wa machungwa ha Rabai. Na iye kala kuko na kaza kugaona, iye ni mutsai wehu kumala kwenda makadzombo naende. Dzamba mukiamba harambee munambaze? UDA. Na nikiamba UDA, nikiamba kazi ni kazi. Haya, titayarisheni tayi kuko kwa majukwani kosi namala mumanye kala fwakumbola kuko. Sawa, eh? Haya. Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Gonya niambe, tunaboresha maisha na Aisha. Sawa, eh? Hiyo ndio slogan sasa ya Mama Aisha. Sawa sawa. Kilifi tunaboresha maisha na, tunaboresha maisha na, tunaboresha maisha na. Yuno rais wa kino chama cha UDA na rais wa tano adzaye munamumanya. Aifwadze? Aifwadze? Namala munipe dzina mwenga tu, aifwadze? Ahiko. Sasa mimi nikisema rais wa tano wa Jamhuri yetu ya Kenya, nyinyi munasema Ruto, kisha munamuloha. Sawa sawa? Haya, rais wa tano wa Jamhuri yetu ya Kenya ni nani? Ni nani? Ni nani? Haya, amesalimu, amewasalute, amesema pia yeye amekubali mkimpa kura zenu aongoze kama rais. Naibu wa rais, mimi nimesimama hapa kabla wenzangu hawa hawajatangulia kuongea kwa sababu nataka mimi nikimbie Kaloleni. Naibu wa rais, nataka nichukue nafasi hii nikupongeze kwa sababu nilikuwa hapa, naibu wa rais, na wewe kwanza tukachangia makundi ya kina mama. Mara ya pili, naibu wa rais, wakulima wa sehemu hii walikuwa wanahitaji tingatinga. Naibu wa rais, ulikuja hapa ukawasaidia, kwa sababu njaa haiwezi kutoshelezwa na chakula cha kupewa. Njaa ni lazima watu wawe na maji na vile vifaa vinavyotakikana kwa ukulima. Na naibu wa rais ametuonyesha upendo wake, ametusaidia, amesimama.
Sisi na sisi kama watu wa pwani tunasema anayekufaa kwa dhiki ndiye rafiki. Naibu wa Rais, hii jamii ya Warabai, Wakambe, mimi nataka nikwambie naibu wa rais, unapowaona kila ukija hapa wanatokelezea, siku ya kura Mungu akituweka hai sisi wote, ndivyo tutakavyotokelezea kukupigia kura wewe na sisi wengine wote. Ni kweli ama ni uongo? Ni kelebu ni udongo? Tuko na mashida, najua tuko na shida nyingi, na hizo shida hatuna haja ya kuzizungumzia kila wakati. Imefika wakati hivi sasa tuwe na viongozi ambao sio kuiba shida, lakini kuleta suluhisho. Tunaelewana? Yaliye kama yala baiko hata vyamazi ni hali. Doke amala baiko hata vyamazi hakuna suluhisho, tasaidia noni? Tunamala vilongozi here Aisha Jumwa aliye anamanya sirimaye kwanza kwa sana ni muche, na ye muche akisirima we mulume kuna raha. Ndio yakusajo. Manyumbani kutekwa sukale kuzaoba. Alasa kuobewe. Munena hapa nyumbani. Lazima tuwaeneze makalia safi. Ndio yakusajo. Mahospitali geua kaleka na miaso ya kutosha na madaktari ya kutosha. Si hatuna jenge mahospitali, sasa kani magofu ya bainzima hii. Be miaka 5, 6 hata mifungahe. Kuzona mwana gavana wa kwenu haha, anadza kugula maternity wing haha, gonya anaguzira chama, chama utakieleweka kidai. Miaka 8 ama 9, ndo funamona dzuzi. Anakufa hayuya. Funamwambia vivi, kwa sababu wakati wako kwanza fika na kuwe kwenda, kumala kwenda naende. Naende kumala kwenda naende. Na akimwona baba nangire hani. Akimwona baba nangire hani. Hano Kilifi akimwona baba nangire hani. Kuna zona ukala kuna baba na hano tinia na mama sema nyumba izakamilika. Ndio sababu sozo. Ndio maana funaamba kuna hudhuru fumpe William Samoei Ruto. Tunaelewana? Akale rais. Na mimi haha unipe kihi cha ugavana. Nikale haha gavana wa kwenu. Kazi ya kwangu mimi, gaga mashaka ambago hunago, ni kumgongera tu William Ruto na kumwambia mimi naitwa Mama Push. Tunaelewana, eh? Ama funamala yo kazi ya kupushi sino. Mana muche akifika le bado kona ambilwaje? Sukuma, sukuma. Ulimwengu unadzala, ndo sababu sozo. Vivi mkinipa kihi mimi, kazi yangu ni kusukuma William Ruto arehe maendeleo ndani ya Kilifi County. Tunaelewana? Manake mama kazi yake ni kupush. Mama kazi yake ni nini? Na mimi kwa sababu ni mama kupush najua. Lakini hii kupush kwengine mimi niliifunga kabisa. Sasa kazi yangu itakuwa ni kupush maendeleo yateremke ndani, yafanye nini? Yafanye kuja Kilifi. Sawa sawa? Hawa wangapi wanasema Aisha Jumwa atakuwa gavana wetu? Wangapi wanasema rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto? Wangapi wanasema mbunge wetu ni Kenga apewe? Tunaelewana? Kwa vile mimi mnaniambile kamare, kigogo kitabadilika na kafundau ya Misiri. Fwamola my friend, kuko hata makahendaje. Kwanza ODM ina lipi jipya? Maana hilo lisha. Ye raisi walomala kumupa vivi, hata kanaja na tumasikini kaheri. Analola tonye pesa, ende akigura vitu atumia, tino usini hano adafuricha, kazi yangu ni kulaha. Tunaelewana? Hata gomelo, hata kuna nakaji makaheri, akinena mulomo kautonyoka, akene, mdomo pia haufunguki. Sasa mimi hapa nafurahi sana, hata kama time yake haijafika huyu dadangu, lakini nataka nimtambue. Hapa niko na deputy governor wa Kwale County, huyu mama huyu, na ile kazi amefanya huyu mama na Gavana Mvurya imetupa sura na sifa sisi hapa Kilifi County kushinda magavana wote sita hapa, kushinda magavana wale wengine watano. Sifa ziko Kwale, na ile kazi inafanywa na Fatuma Achani na Gavana Mvurya. Ataongea, mimi sasa hivi ataongea. Tunaelewana? Maana sisi tulikuwa tunajulikana na kucheza Katerina na kumleta Alikiba, huyo ni gavana wa Mombasa. Na huyu wetu naye akatafuta t-shirt Lume. Ndio sifa zao zizo. Lakini kama ni kuchapa kazi ni Fatuma Achani na Gavana Mvurya. Na kwa sababu ni Goma, hivi ndana huo gavana wa Kwale na Goma ni hado gavana wa Kilifi. Unashonaje? Ni sawa si sawa? Haya, beba kwa maji machache asenani. Na mwanachibile Kaloleni ikamtayarishire naibu wa rais alafu twende Malindi. Sawa sawa. Kwa maji machache barikiwa mwisho mnaanza nusu. Nataka nimwite. Haya, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Mimi nataka nimwite sasa ndugu yangu huyu Owen Baya. Huyu ndio jenerali wetu hapa ndani ya Kilifi. Mnamwonaje? Jenerali ela anacha hukari msimame sana.
Wewe Aisha, mbona unaniharibia maneno? Harambee! Harambee! Sisi tunafurahia kwamba naibu wa rais yuko hapa. Mimi naitwa Owen Baya, mimi ni mbunge wa Kilifi. Si watu wananijua hapa ama wanijui? Mimi ndiye jenerali mbunge wa wapi? Kilifi. Sasa mimi nimepewa kazi moja ndogo peke yake hapa, kuwaita na kuwakaribisha hawa wabunge wenzangu ili waongee, alafu tumkaribishe naibu wa rais. Sasa tunasemaje? Hebu nione mikono ya naibu wa rais. Hebu nione mikono, nione mikono. Alafu nipatie nduru, hebu nduru, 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 nduru. Nataka nimwite ndugu yangu huyu Mwashetani. Anaitwa nani? Mwashetani. Ni mbunge wa Lungalunga. Karibu bro.
Haya, Rabai hoye! Rabai hoye! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu ni mawili, haswa kina mama. Kina mama yangu ni mawili. Kwa sababu gani nasema hivi? Wakati huu ni wakati wenu. Uongozi wa nyanja za juu wakati mwingi tumekuwa tukiwapatia wanaume kwa sababu watufanyie kazi, lakini wengi wamekuwa wazembe, na akiwa wazembe hakuna makosa nyinyi kuonja. Ndio maana sisi Kwale, mimi natoka Kwale, gavana wetu ni Mvurya na Mvurya anastaafu. Akistaafu ataachia naibu wake ambaye ni Mama Achani. Sisi Kwale pia tutaweka mwanamke, kwa sababu zile kazi wamezifanya, wakipatiwa nafasi hizi ndogo tumeziona, tuwaonjesheni, tuwapatie kwa wakati wa Pwani. Tuseme tutakamilisha wa magavana wawili ama watatu ndani ya Pwani wawe kina mama, tuonje uongozi. Ama kina mama mnasemaje? Aisha anatosha, atoshi? Pili, kina mama na kina baba wa Rabai, sisi kwa miaka mingi tumekuwa tukipiga kura, lakini tukipiga kura tunapiga kura kwa wale ambao tayari wako mbele. Leo tuko na naibu wa rais amezunguka hapa Rabai, nimekuja naye mimi mwenyewe kwa zile nafasi nilizopata, si zaidi si chini ya mara tatu au mara nne. Amezunguka Kenya nzima. Juzi tulikuwa naye sehemu za Lungalunga, tukawa naye Matuga, tukenda naye Jomvu, tukawa naye Mombasa, ili kuhakikisha nyinyi mjue kuwa yeye alikuwa ni mtoto kama wale watoto wetu tunaozaa. Kina mama, hata nyinyi mnaweza kuzaa marais. Leo naibu wa rais tukimchagua Ruto kama president wa tano ndani ya Kenya kwa mara ya kwanza, na sisi wanyonge tutakuwa na hope ya kuwa siku moja watoto tunawazaa wanaweza kuwa marais wa Jamhuri ya Kenya, si ni kweli? Kwa hivyo sisi safari hii kama wapwani, yale mambo ya ushabiki mwingi ya kuwa mtu anayetoka huko akija akituambia maneno tunasikia, wakati yeye akipata hakuna hata moja tunalopata. Hii UDA ni chama ambacho tumekiunda sisi wenyewe, ni chama ambacho sisi tulikaa na kina Aisha Jumwa na kina Paul Katana, tukakaa na kina Owen Baya, tukakaa na naibu wa rais, tukamwambia yetu ni haya, tunataka mambo gani yetu yabadilike ukipita? Kwanza tunataka ututolee hii curfew baada ya miezi 8, kwa sababu curfew imedidimiza uchumi wetu kiasi kikubwa. Ni kweli si kweli? Pili, tumemwambia poti yetu ya Mombasa imepelekwa Naivasha. Naibu wa rais, ukiingia, jambo la kwanza, Pwani uregeshe operations za poti zije Mombasa, si ni kweli? La tatu, tukamwambia masuala ya mimea yetu kama mnazi, Masuala ya mimea yetu kama korosho, masuala ya mimea yetu kama mfano wa samaki, ni lazima tuipatie kipaumbele, tutengeneze policies, tuwe tunaipatia pesa mimea hii iweze kukua. La tatu, tukamwambia hivi naibu wa rais kuwa mashamba yamekuwa ni swala sugu sana, na mashamba yetu mingi yamechukuliwa na mabwenyenye na wale ambao mpaka sasa hivi hatujatengeneza sheria ya historic injustices, kwa sababu walioko kwenye mamlaka tayari wana benefit ama wanafaidika katika haya mashamba. Kwa hivyo la pili na ama la nne ni kuhakikisha ile policy ama sheria ya historic injustices, udhalimu wa kihistoria ya mashamba, tumeikamilisha ili tuweze kupata faida yetu. Kwa hayo machache, mimi nawaomba, naibu wa rais ni mtu ambaye ametoka chini, anaelewa mkate unauzwa pesa ngapi, anaelewa unga unauza pesa ngapi. Kuna wengine ukimuuliza unga una pesa ngapi hawezi kujua. Ukimuuliza wewe, mimi leo sina pesa ya kula, sitalala vizuri, atakuuliza, "Wewe kweli huna pesa ya kula?" Kwa sababu hajui mwananchi wa chini lini anakosa na lini anaamka akiwa hana. Lakini naibu wa rais atakuwa wa kwanza wa kuelewa shida ya aliyeko chini ili amsaidie apande juu. Kwa hayo machache, mimi nawapa salamu za Kwale. Kule Kwale sisi tumesema ni nini? UDA. Wale wa UDA, hebu nipeni mikono juu, tiririsha, tiririsha, tiririsha. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, asante sana ndugu yangu Mwashetani. Huyo anaitwa Mwashe. Si mnajua shetani kazi yake ni? Mimi nataka sasa nimwite ndugu yangu huyu Rigathi Gachagua. Hebu tupigie makofi huyu muungwana. Rigathi Gachagua anatoka kule Central, kule Mlima Kenya. Amekuja aone kama watu wa pwani wanasemaje kuhusu hii maneno. Au wanasemaje? Tumkaribishe Rigathi Gachagua. Karibu.
Asante. Rabai oye! Akina mama, wazee na vijana, hamjambo? Hamjambo tena. Nisalimieni ya hewa ya pwani na watu ya mlima, tuweke kura yetu kikapu moja, tusukume huyu naibu wa rais aingie Ikulu, akuje atengeneze uchumi ya wale watu wako kiwango ya chini. Na pia tungetaka kuchukua nafasi hii, nimetembea jana, biashara hapa ya hoteli imeharibika kwa sababu ya curfew. Na tungetaka kumwomba rais wetu na serikali amalize hii curfew, afungulie watu biashara, waendelee kutafutia watoto wao riziki, kwa sababu hii curfew wanaosaidika peke yake ni polisi kwa kuchukua hongo kwa wale wanatembea usiku. Na hakuna haja kama tumefungulia viongozi Kenya. Tumeona naibu wa rais anazunguka, Raila Odinga anazunguka, rais mwenyewe anazunguka.